Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeomba kwa kutokana na elimu chache alionipa Mola wangu kuifahamu lugha ya Kiarabu kidogo na lugha ya Kiingereza kidogo na lugha yetu ya Kiswahili kidogo, wameniomba nitoe katika utaratibu huu ili wengine wanaojua Kiarabu, wanayejua Kiingereza basi waweze kufaidi kwa kutokujua Kiarabu, na wale wanaojua Kiarabu waweze kufaidi kwa Kiingereza namna taratibu na kanuni za lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, asmau, majina. Huwezi kuzungumza bila kutia jina katika tungo yako au sentensi yako au ibara yako. Kama utakosa kutia jina, basi utatia kiwakilishi chake. Kwa lugha yetu ya Kiarabu tunasema ad-dhamairu, vile viwakilishi. Kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza tunaita pronouns. Lakini vile vile katika tungo yako itakuwa na sehemu ya pili inaitwa af'alu, yani vitendo. Katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema kitenzi au vitenzi. Katika lugha ya kigeni ya Kiingereza au English tunasema zinaitwa verbs. Na hatua ya mwisho ya Kiswahili ya lugha tunasema huruf, lugha ya Kiarabu huruf ambazo ndo hizi tunazo huku kama vile auxiliary verbs, conjunctions na vitu vingine vingine tutakuja kuona mbele tukianza kusoma. Lakini katika lugha ya Kiswahili tunasema ndo vile viunganishi, viwakilishi, vihusishi, sijui nini, vitu kama hivyo. Tutaviandalia utaratibu wake. Kwa leo hii, kwa sababu tunasema tukitumia lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu na Kiingereza, lazima asilimia kubwa tutakuwa tunaongea kwa kutumia viwakilishi ambavyo akina pronouns. Kwa hivyo nasema nimeandalia leo jadwali hii ambayo inatufunza hayo yote. Toka hapa katika kolamu yetu ya kwanza inaonyesha kuna mufrad. Ukizungumza mufrad kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili tunasema umoja. Umoja wa vitu au kitu au mtu au hali fulani. Alafu kuna Kiingereza tunasema singular. Singular, Wafaransa wanasema singulier. Kwa hivyo tukitoka hapa kwenye kolamu hii tunakuja kuna muthanna. Muthanna yani uwili. Uwili. Kwa hiyo kwenye Kiarabu kuna uwili, wakati lugha zingine hazina kama hivi tegemezi uwili. Kwa mfano hiyo Kiswahili yenyewe na hiyo Kiingereza yenyewe, lakini kwa kufafanua tutaona na tutaelewana. Tuna muthanna uwili, lakini tuna jamu. Kolamu hii ni ya wingi, jamu ni wingi au plural kwa Kiingereza. Umoja, uwili, wingi zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza hii hapa, tunaona umoja nafsi ya kwanza. Umoja nafsi ya kwanza ambayo kwa lugha ya Kiarabu tunasema mimi, ana tunasema ana, kwa lugha ya Kiswahili mimi, kwa lugha ya Kiingereza I am. Lakini ukija kwenye muthanna, umoja nafsi ya kwanza, tukitaka kuileta katika uwili, tupate uwili nafsi ya kwanza, hatuna, bali tuna moja kwa moja kwenye uwingi ambayo ni jamu, uwingi plural. Tunasema nahanu kwa lugha ya Kiarabu, sisi. Nahanu, sisi. Kwa lugha ya Kiswahili hapa sisi, kwa lugha ya Kiarabu nahanu, kwa Kiswahili sisi, kwa Kiingereza we, sisi. Lakini kumbukwe hata mkiwa watu wawili unaweza kuitumia nahanu hapa katika muthanna. Nahanu, sisi, unaweza kuitumia. Lakini kikanuni ukitoka kwenye umoja ana, moja kwa moja unakuja kwenye nahanu, kanuni za lugha. Kwa hiyo huo ni umoja nafsi ya kwanza na wingi nafsi ya kwanza.